Hakuna uwanja unaohama, mradi uko pale pale, na uzuri wa mradi huu, afe kipa afe beki, 2027 AFCON lazima ifanyike hapa.
Eneo ni Milongoini ndani ya kata ya Olmoti ndani ya jiji la Arusha. Ni eneo mahususi muhimu na maalum ambalo uwanja wa mashindano ya AFCON mwaka 2027 utajengwa hapa.
Sasa hivi sisi kwenye uwanja huu ndio assignment yetu ya kwanza, ndio jukumu letu la kwanza. Kwa hapa tutakuja sana. Tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee kuliangalia eneo hili la michezo kwa jicho ambalo amelitoa hapa Arusha. Uwanja huu utakamilika, AFCON inakuja Arusha, AFCON City Arusha, mambo ni karibu yamekwisha. Na kwa kweli tunawashukuru sana viongozi kuanzia wa jiji, mkurugenzi wa jiji, tumefurahi kuona mkuu wa mkoa naye amekuja. Mimi ninachowaambia watu wa Arusha, hii imeenda.
Tulikuwa tunategemea kwamba ungeanza mapema kwa sababu vijana wengi hawana ajira, na ndio maana umewaona hapa wanakaa hapa kwa muda mrefu sana kusubiria mradi uanze ili waweze kupata ajira.
Mkuu wa mkoa alikuja na akauliza lini itakuwa imeshakamilika ratiba nzima. Sasa nitegemea leo itakuwa imekamilika, sasa sioni.
Mradi huu unajengwa kwa mtindo unaitwa design and build, yaani wanafanya usanifu huku wanajenga. Sasa katika hatua hizi za awali, mkandarasi kama unaona nimeshika vidude hapa, hizi ni sampuli za udongo ambazo zimechukuliwa na mkandarasi kwenye maeneo haya ambako tumepanga uwanja ujengwe. Hakuna kazi iliyosimama. Hizi sampuli zimechukuliwa ikiwa ni sehemu ya hatua za ujenzi. Najua kiu ya watu wengi ni kuona makatapila yanasukuma udongo, zege linachanganywa, watu wanapata kazi, wasiwe na wasiwasi. Na tumepokea pia maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu Paul Makonda, kwamba watu wa Arusha wapate kazi, watapata kazi mpaka wenyewe wataitema hapa.
Kiwanja hiki katika nchi yetu ni kiwanja ambacho kitaenda kufungamanishwa na sekta nyingine. Kama mnavyofahamu, katika viwanja vingine vinajengwa kwa ajili tu ya mpira peke yake au michezo kuchezwa. Lakini hapa hakuna asiyejua kwamba hapa Arusha ndio sehemu ambayo ndio kitovu chetu cha utalii kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo utalii ule ndio maana na uwanja unavyojengwa tunataka tufungamanishe hizo sekta. Tunataka timu za majirani zije zikiweka hapa kituo chao cha kuja kutumia uwanja huu, maana yake inakuwa ni sehemu ya nini, ya kuboresha zaidi utalii. Na ndio maana Mheshimiwa Rais hakufanya makosa kuchagua jiji la Arusha kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tuna miji ile miwili kwa maana ya kule Zanzibar na Dar es Salaam, lakini na Arusha nayo iwe ni mojawapo. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kuendelea kukuza na kuchochea utalii kupitia michezo, na ndio maana tumeleta hapa.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni Olmoti na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.